Sika tumemleta Yesu wa kweli ya kwamba anaokoa, anatakutoa na mashetani haya yanakudanganya na miungu hiyo inapokonya pesa zako, na waganga hao wanakudanganya kwamba wao ni miungu. Tumemleta Yesu wa Nazareti aliyekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wewe umepotea unapokuwa unaamini mizimu, wewe umepotea unapokuwa unaamini waganga, wewe umepotea unapokuwa unategemea mizizi, wewe umepotea unapokuamini wachawi. Sikiliza, Yesu ndio kiboko cha uchawi. Hakuna uchawi wala uganga juu ya Yesu tunamwabudu. Hakuna cha uganga wala uchawi juu ya Yesu tunamhubiri. Huyu ukimwamini Yesu, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayekuja kwa Baba, lazima muamini Yesu wa Nazareti. Ndio maana tunahubiri ya kwamba kama umefungwa, Yesu amekuja ili kufungua vifungo ulivyo nao. Kama unatumikishwa na dhambi, yuko kiboko cha dhambi ni Yesu wa Nazareti. Alikufa pale msalabani, kisha akafufuka siku ya tatu na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sisi ametuweka kuwa mashahidi wake ili tuhubiri Injili, tuhubiri watu watoke katika dhambi, na lazima utoke. Tumekuja sasa, tumekuja nikatapua, tumekuja kama bulldozer. Upende usipende, ubuya tunaipeleka kwa Bwana, tunaileta mikononi mwa Bwana. Upende usipende, kama mendunguli walishatambikia, maana zamani wafafa mlikuwa mnatambikia michi, mnachinja na kondoo ili kumiliki na mizimu yenu, lakini kwa damu ya Yesu Kristo tunamwagia damu ya Yesu ardhi, lazima ikombolewe. Hata kama maroho yenu ya ajabu, madhabahu yenu ya ajabu ilikuwa inawakamata kwamba hakuna mtu wa kumcha Mungu hapa. Tunatangaza habari za wokovu ya kwamba kama mashetani yalishasemea vizazi vyenu ya kwamba hakuna watu kuokoka, sisi tunatangaza habari za watu kuokolewa kwao na kutoka katika dhambi. Toka mbao na Tanganyika, hebu toka baba na Tanganyika, njoo kwa Yesu. Yesu akufungue vifungo ulivyo navyo wewe. Unateseka kwa sababu hujaona Yesu, unateseka kwa sababu umemkosa Yesu. Nakaa kisali shetani amepofusha fikra zako, funguka, toka katika dhambi. Yesu Kristo, nuru ya Injili akuzukie moyoni mwako, utoke katika vifungo hivyo. Yesu akuangazie kama nuru ya ulimwengu. Ufalme wa giza hauna mamlaka wala uwezo. Ninaponena hivi, ufalme wa giza unachukia. Sikiliza nikwambie, shetani unanisikia pale ulipo, lazima uachie watu wa Buya. Ubuya ni ya Yesu. Piga kwa Yesu. Yesu. Tunatangazia mateka uhuru, watu wafunguliwe, wale waliofutwa, wale walionewa, wale ambao wamefungwa. Shetani amekufunika watu ili waendelee kutumikishwa, kisha wakaione jehanamu. Jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, lakini uzima, Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Tumekuja na habari hizi ya kwamba nyakati hizi ni nyakati za mwisho, sio muda mrefu mwana wa Mungu atakuja. Biblia katika kitabu cha Mathayo 26 anasema atakuja na utukufu mwingi pamoja na malaika na parapanda, malaika watashuka kutoka juu mbinguni. Biblia inasema ndipo mbingu zitatikisika na mwana-kondoo atasimama hewani, atatuma malaika pande nne za dunia kuonya kwa wale wake. Hebu mama uliopo mahali hapa ambao unacheza na dunia, hebu baba uliopo mahali hapa unacheza, unapoteza muda. Siku ile mwana wa Adamu akija kuikunja hii dunia kama karatasi, kuitikisa hii ubuya itakuwa kama, yani kama sijui karatasi, itapeperusha na kila mwenye pumzi atasema laiti ningejua siku ile ningesikia habari njema, laiti ningejua siku ile ningetoka na kumwamini huyu mwana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, Yesu atakuja, sio muda mrefu atakuja. Yeye atakuja tena, anakuja upesi. Tunanena kwa mara mwisho, siku zako zimekuwa chache mno. Hujajua siku zako ni chache, siku za mtu aliyesalia na mwanadamu ni chache. Biblia inasema nazo zimejaa tabu, iko tabu duniani, hakuna raha bila kuwa na Yesu, hakuna raha bila kumwamini Yesu, hakuna raha nje na Yesu. Ni utumwa, utateseka hapa, shetani atakuburuza, shetani atakutumikisha na umalaya na uchawi.
Wamama wazima unashangaa mama lizima lina mwanga usiku liko uchi wa nyama. Ni mama lenye heshima, ili ukiliangalia hapa lina heshima, ila usiku linakuwa lichoka tena lichatu. Sikiliza nikwambie, hukumu inakuja kwako wewe mchawi, unajifanya mchawi wa bure. Yesu atakuja kukuhukumia mbali. Laiti leo ungegeuka wewe mchawi, ungeacha uchawi wako, ungekuja na ntunguli zako zilete hapa, tuzichome na kuziteketeza moto. Ungesalimisha maisha yako kwa Yesu. Yesu atakuokoa, atakuponya na kukuondolea ntunguli zako. Wewe kahaba ambaye unataka waume za watu, ambaye kahaba unataka watu, unawatoa watu, unachanganya ndoa za watu. Acha kuchanganya ndoa za watu, acha kurubuni na kuharibu ndoa za watu. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wewe, kwa sababu unatesa wewe, unachanganya ndoa wewe, unachanganya nyumba wewe, umevuruga ndoa, watu wanachana ni kwa sababu wewe kimada wewe. Acha, huyo ni mke wa mtu, sio wa kwako. Oa wa kwako ndio uwe na raha naye wewe. Unajificha kwenye gesi wewe, kwenye vitabu wewe, saa 6 na saa 7 za usiku wewe. Ninakuonya mara moja, usipoacha ukahaba, siku ya mwisho, siku ya mwisho za mwezi wa 40 utakula panga wewe. Acha ukahaba wewe.
Amen. Amen.
Za mwezi za 40 wasemaje tunakula bata? Unakula bata na mke wa mtu? Unakula bata? Unaona raha. Kila jambo lina wakati wake. Unisikilize vizuri. Kila jambo lina wakati wake. Kila hata majira na wakati wake. Kuna wakati tulikuwa tunapanda mahindi. Sasa haya mahindi ndio yanaenda. Kama mtu anapanda mahindi sasa ameshachelewa. Kila jambo lina wakati wake. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Oh, kwa wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sikiliza, nataka kupanda hicho unachopanda. Biblia inasema panda chochote ulichopandacho ndicho utakachovuna. Endelea kupanda umalaya huo. Endelea kupanda ukahaba wala uchawi. Endelea kudanga hivyo hivyo, unachuza mwili wako. Lakini iko siku utaweka dhahiri tena njia panda. Utaanikwa kama ndege aliyeuawa au kama mnyama aliyegongwa kwenye lami. Maana nifanya sasa unatesa wakati unateswa. Sisi tunakuona unateswa, na ndio maana injili imekuja kwa ajili yako wewe unateswa. Ondoka kwenye mateso ya dhambi. Dhambi inakutumikisha, inakuwa karaha hata mbele za Mungu limekuwa chukizo. Sodoma na Gomora ilimchukiza Mungu kwa sababu ya dhambi ya kahaba. Kahaba ni chukizo mbele za Mungu. Mungu alichukizwa na Sodoma kwa sababu walikuwa kahaba, walikuwa wazinzi, walitembea hata walidiriki na kutembea kwamba watembea na malaika. Walitamani hata kutongoza malaika. Sikiliza, Mungu alichukia kwa sababu ya Sodoma na Gomora, kwa sababu ya kahaba. Walitamani watongoze hata malaika. Mungu akasema sasa sitanyamaza hiki kizazi kimezidi. Akasuka Sodoma na Gomora iteketeze. Mwisho wa mabaya yote ni adhabu kali, ni ubaya mkali. Siku ya mabaya kulipo mbaya, mbaya anachukia, japo alikuwa anapenda hayo. Hata siku mbaya kwa mbaya ni mbaya. Sikiliza, siku hiyo ya hayo nafanya toka mabaya kwako. Hata sikiliza, adhabu mara nyingi mbaya kwa mbaya inakuwa mbaya. Ile siku yako ya mbaya, usipoacha ubaya utaangamia, kwa sababu Mungu anakuwa mbaya kwa ubaya wako. Acha ubaya. Sema amen, amen, amen. Ziko siku mbaya zinakuja kwa ajili yako, lakini una wakati mzuri sasa. Una wakati wa neema ambayo inakutafuta. Una wakati wa heri. Heri inakutafuta, baraka inakutafuta, neema inakutafuta, kwamba neema inatufundisha kukataa mabaya, ubaya kila namna. Neema imefunuliwa kwako ni jioni leo. Yesu anakuita kwamba njoo. Wakati huu ni wakati uliokubalika. Wakati huu uko katika nyakati mbaya, siku zako ni chache na maisha yako hajawa mazuri, maisha yako hajawa salama, hujawa salama wala huna raha. Wakati mwingine unaota, wakati mwingine unalala unaota na shetani, wakati mwingine wapo hapa watu wanaota umelala na majoka, wengine wamelala na watu wanateseka. Sikiliza nikwambie kitu, unateseka, Yesu yuko mkombozi. Sikiliza, tuliokoka Vizuri, lakini wewe unalala na mashetani. Wakati mwingine unakaba usiku kucha, wakati mwingine unachezewa na ukakaliwa kama kipoda, unachezewa mtu uliyeomba na Mungu. Sikiliza, tunasema Mungu anakuja mahali hapa, yuko mahali hapa, anakutangazia njoo kwake. Kwake utatuliwa mizigo. Huo ni mzigo unapoteseka na shetani namna hiyo, ni mzigo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira kwangu, mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Una raha, unateseka na dhambi kwa sababu shetani anakutesa. Sikiliza, unateseka na dhambi, mwisho utaenda jana, shetani anakutesa. Tuliokoka raha yetu sisi tunatunda, sisi tunakula mara pepo. Ukiokoka kwa Yesu Bwana unakula mara pepo, unapata raha mara pepo. Kisha siku ya mwisho katika ulimwengu wa roho unajaa uzima wa milele. Ukiokoka kwa Yesu kuna raha, tunalindwa. Njoo kwa Yesu. Yesu ni kiboko cha mateso na masumbufu na mizigo, atakutoa shida wala
Pumzisha.
Atakupumzisha mizigo na mateso uliona, unateseka shida, una Yesu shida, umemkataa Yesu. Mkubali Yesu jina lao, mkubali wewe mwanaume jina lao, yeye atakutoa mizigo ulionayo na utapata raha nafsini mwako. Iko raha kina mama, iko raha kwa Yesu, iko raha mabinti, iko raha kina baba. Kwenye homa hakuna raha. Wakati mwingine mnakula mnakunywa vitu vilivyooza, wakati mwingine mnakunywa vitu sumu. Ndio maana utashangaa mtu amepiga piga miguu, anapotea njia kwa sababu nakula sumu. Sikiliza, Yesu atakupa kunywa vitu vilivyo vyema. Unajiharibu mwenyewe. Wengine wanavuta bangi, wengine wanavuta madawa ya kulevya, wengine wanakunywa gogo gogo na choma maini. Watu wanajiua mapema, wanajikatiza maisha yao kwa sababu ya dhambi. Sikiliza, Biblia inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Dhambi imepunguza miaka ya watu. Unapofanya dhambi unakatiza maisha yako, maisha yako yanakuwa mafupi kwa sababu ya dhambi. Dhambi inatesa, dhambi inaburuta, dhambi inaburuta, inatesa, dhambi inanyanyasa. Nani akuokoe? Asante Bwana, jina la oh, tumeleta neema yako iko kwa hiyo, tunaleta Yesu ambaye ni mkono shujaa, atakutoa katika dhambi, atakutoa katika mnyororo uliofungwa naye maonesho, unateseka, yuko Yesu atakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli, huru mbali na kwenda, huru mbali na manyanyaso, huru mbali na kulinda na uchawi, huru mbali na mandumbwe, huru mbali na mapepo na majini unayolala nayo mama, huru mbali na wachawi wanakuja kulala na wewe kama mume wako, kumbe sio, kwa sababu wamekupenda. Wanapokutongoza life wanakuta unakata, lakini ni mzuri, lakini huna Yesu. Hakuna mzuri kama hana Yesu. Wazuri ni wale wako kwa Yesu. Rapokatata. Wazuri wako kwa Yesu, wazuri wako kwa Yesu, wazuri wako kwa Yesu. Unaonaje namba hii ikiwa na Yesu iko vizuri sana? Sema amen, amen. Unajua watu wamedanganyika. Amini niokoke. Mimi niokoke nisanga moja. Mimi niokoke. Bado sana. Unajua lazima bado sana, unajua. Bado sana, ngoja niongee. Niendelee kucheza kidogo. Unacheza wewe umekaa pembamba wewe. Unacheza umekaa kwenye genge wewe. Laiti ungejua umekaa kwenye hatari wewe. Mpumbavu wewe, laiti ungejua roho yako itataka usiku. Roho yako itaondoka, maisha yako yatakoma. Utaamka tena kesho, laiti ungejua. Kichwa ngumu wewe. Wewe nani akufungua haya masikio? Nani akuzibua hicho kichwa? Yesu yuko atakayebomoa bomoa ugumu wa moyo wako. Geuka wewe na kutubia dhambi. Achana na kujidanganya na kudanganyika. Acha kujidanganya. Acha kujidanganya. Unajidanganya. Wakati mwingine unajua vile hivi vikubwa vikubwa, mtu Kugeuka, anza kugeuka. Nani kama, yani kama mimi tu nianze kulialia kama analialia wajinga kwanza. Wamepungukiwa akili, tumepungukiwa akili hapa.
Nimepata kama ya au ndio alikuuzia?
Hatuna akili sisi. Na kisomo kimo na Kiingereza kimo.
Pata kama ya Ima ndio
Ila hatupendi tu. Ila hatupendi tu kwamba tuhubiri na Kiingereza kidogo. Zimo. Hatujachanganyikiwa ila tuna akili timamu. Lengo na makusudi tumekuja hapa. Yesu ametupa akili njema kwamba kuna watu shetani amewaonea, amefufusha fikra zao, ameua, amekatisha fahamu wasigundue kwamba wako hatarini.
Sasa angalia mara mbili badala
Dunia hii na kizazi hiki na miezi hii na mwaka huu 2025 ni hatarini, ni siku za mwisho. Ndio maana waimbaji wameimba hapa, anasema siku zinakuja, asema Bwana, ambapo watu watatangatanga watafute neno. Ndio nyakati za sasa, na ndio maana Bwana ametuhimiza tuhubiri Injili kwa nguvu, ili kama utafia kwenye dhambi ukafie, lakini siku zinakuja ambazo sasa tunahubiri Injili, unaona kama vile video, kama vile wewe, kama vile
Ngoja nifanye, nataka
kama wanacheza, lakini iko siku hii Injili utaitafuta neema wakati umeshaondoka utaipata, lakini wakati wa neema ni sasa, wakati wa kubarika ni sasa.
nifanye
Njoo wakati wa kubarikiwa, njoo kwa Yesu. Yesu akufungua kuweka huru, uwe huru mbali na kona, uwe mbali na dhambi, uwe huru kweli kweli, sio uongo, sio nachanganya na sali huko naenda kumwale hama. Ndio maana wengi tukiwashuhudia, mimi siku hizi wanatamka dhehebu, mimi nasali dhehebu fulani, dhehebu fulani, unamwele hombo, unaruka na nyungo hewani. Huyo sio Yesu huyo. Sikiliza, haya madini yalikuwepo hata Yesu wakati amekuja duniani, walikuwepo na wenyewe walikifanya, wanasali. Yesu akasema tekniki moja ya kwanza, njia ya kwanza ni kwenda hekaluni, kwenye sinagogi humomo. Maana sinagogi maana yake ua au ponyesha. Sinagogi ua au ponyesha, linaweza likakuua au likakuponya. Sasa likawaua wale watu walikuwa mmoja wanasali, lakini humomo Yesu akasema Bwana amenipaka mafuta ili niwahubiri waliofungwa habari za kufunguliwa kwa kumbe waliofungwa wako kwenye madini ya mamo, kwenye madhehebu ya mamo. Tumemleta Yesu mmoja ambaye ni dhehebu. Yesu dhehebu lake ni wokovu. Yeye hakuja kutafuta madhehebu, alikuja kutafuta kile kilichopotea, ambayo ni wewe. Umejificha huko kwenye madhehebu, unajifanya kwamba ni salama, kumbe ni mbaya mbaya kupindukia. Geuka sasa, mwamini Yesu, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha dhambi. Ndio maana wokovu ni kuacha dhambi. Tumekuja kuhubiri uache dhambi, ugeuke. Ndio maana hatuchanganye neno la Mungu na uongo kwamba unasali na kunyapo kidogo. No, hapana. Kama ni uganga, hapana. Kama ni kudanga, hapana. Kama ni vimada, hapana. Mke wako peke yako. Kama ni mchepuko, hapana. Mke peke yako. Ndio maana nimemchukua chopa wangu, kila mtu ana chake, hata mfasi wangu mbele yangu akisema angechukua wa kwake, yuko hapa kila mmoja naye. Sema nani amen. Jesus.
Kazia kazia.
Hatuichanganye neno la Mungu.
Ndio.
Tunahubiri kweli kwamba Yesu akisha kukuokoa anakupa mipaka, anakupa njia, anakupa kuamua, anakupa fahamu mema na mabaya. Kwamba mwanangu, ulikuwa unaenda hivi, unajichanganya zamani hivi, unaenda kidogo hivi kwa Mungu, hivi kwa shetani. Sasa acha. Neno linakuja tukutangaza habari za wokovu kwamba uache dhambi. Ndio maana Yesu alipowasamehe watu dhambi zao akasema, hata alipowaponya akasema usitende dhambi tena. Na sisi tunasema njoo kwa Yesu ili uache dhambi. Dhambi ni utumwa, dhambi ni laana. Mungu alihukumia dunia katika wakati wa Nuhu, wakati Sodoma na Gomora, kwa sababu ya dhambi. Mungu, kizazi kile cha Nuhu watu waligharikishwa na maji kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni mbaya. Njoo Kwa Yesu ndio kiboko cha dhambi, yeye hakutenda dhambi. Ndio huyo tunamwamini, ndio huyo tunayemhubiri jioni ya kwamba ukimwamini huyo anaweza kukutoa na hiyo dhambi, anaweza kukuokoa, anakuweka huru, tena uwe huru kweli kweli. Funika macho yako pale ulipo.
Yes, Lord. Jesus. Jesus. Yes.
Jesus, Mheshimu Mungu.
Asante Yesu.